Wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, tumshukuru Allah kwa neema ya afya na uhai, tumshukuru Allah kwa neema ya Uislamu, kwamba sisi ni Waislamu kwa muda huu wa sasa. Hii ni neema kubwa, tunastahili kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Lakini haitoshi kwenye kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, ikiwa neema kama hiyo bado hujaitambua ndani ya moyo wako, ikiwa hujajua kwamba hiyo neema ya imani ni dhima kwako, kama hujajua kwamba hiyo neema ya imani inaweza kutolewa kwako kwa namna ambayo ya dhilla mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kutotambua kwamba imani kwako wewe ni kheri kubwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaige watu waliotambua imani ni nini, awaige watu waliotambua neema ya imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, fata mila ya Nabii Ibrahim, mila tukufu, mila safi, Hakuwa miongoni mwa washirikina. Huyo ni Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Ibrahim akasema, inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahimu yeye alikuwa ni umma. Neno hili wanazuoni wamelizungumza sana. Kwa nini Ibrahimu aitwe umma? Na umma, kawaida ya neno umma linamaanisha kikundi, linamaanisha jamii. Kwa nini Ibrahimu awe umma? Wakasema ameitwa umma kwa sababu maana ya umma, maana ya jamaa, aljamaatu ma tamassaka alhaq, jamaa ni wale walioshikamana na haki, hata kama ni yeye mmoja peke yake. Muda huo mtu huyo aliitwa jamaa. Kwa hivyo moyo wa Ibrahimu ulionekana katika mioyo ya manabii ni moyo ambao ulipata mazito makubwa mpaka akaitwa baba wa imani, kwa sababu ya imani yake, yale alikuwa ameyabeba na vita ambavyo alikuwa anapigwa katika zama zake na watu waliomzunguka, akiwemo baba yake, anapiga vita Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Lakini kwa sababu Ibrahimu alayhi salam alitambua neema ya imani aliyokuwa nayo, akatamka maneno yanayofuata, akasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikin. Alisema mimi Ibrahim nimeuelekeza uso wangu kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, hali ya kumtakasia yeye dini yake, wama ana minal mushrikin, na mimi si katika washirikina. Washirikina waliposikia maneno haya kwa Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wahajahu qaumuhu, watu wake wakamsimamishia hoja. Ina maana hawa washirikina ambao ni katika jamaa zake wakasimamisha hoja kwa Ibrahim kwamba kwa nini athibitishe Mungu mmoja hali ya kuwa wao wana miungu wengi ambao waungu hao wanasimamiwa na baba yake Ibrahim. Azar alayhi laana. Azar alikuwa ni mchonga masanamu. Azar alikuwa ni mwenye kuuza masanamu. Azar alikuwa anaabudu masanamu, baba yake na Ibrahimu alayhi salam. Kwa hivyo ina maana Ibrahim anapinga miungu ambayo iliwahi kuuzwa ikapatikana pesa, na yeye akapata chakula kupitia miungu kama hiyo. Waonaje katika hali ambayo tuko nayo katika jamii tulizo nazo? Wewe kama kijana wa Kiislamu usimame, kwa sababu umeisoma dini na aliyekusomesha ni baba yako mzazi, na baada ya kuwa umesimama ukamwambia baba, hii unaofanya ni shirki, alafu akwambie hiyo shirki ndio ambayo ilikufundisha wewe madrasa. Haya ni maneno ambayo tunatamkiwa na wazazi wetu. Anakuambia mimi nimeagua watu ndio nikapata pesa nikalipa mwalimu madrasa ukasoma. Leo hii wewe unageuka unasema kwamba ninayofanya ni shirki. Leo hii wewe unanitukana mimi mzazi. Maneno haya akiyatamka, ndugu zangu katika imani, mzazi, ikiwa wewe hujui uzito wa kutamka maneno kama hayo, na wakati wewe umeshika imani, basi bila shaka unaweza kurudi nyuma ukaona ni kana kwamba wewe utakosa radhi za wazazi. Na Ibrahimu alikuwa katika hali kama hiyo, bali ilikuwa ni hali kubwa zaidi ya hiyo. Kiwango cha Ibrahim, baba yake alivyokuwa ametambua kwamba Ibrahimu alayhi salam ameweza kuvunja masanamu, akawa ni mmojawapo Ibrahim baba yake aweze kuorganize watu watakaokusanya kuni kwa ajili ya kumchoma Ibrahimu alayhi salam. So watu wake wakamsimamishia hoja. Waliomsimamishia hoja haikumjalisha Ibrahimu alayhi salam, akasema atuhajuni fillahi waqad hadani, mnanisimamishia mimi hoja kuhusu Allah aliyeniongoza mimi. Wala akhafu ma tushrikuna bi, wala siogopi vile vitu mnavyomshirikisha Allah navyo, kwa maana siogopi miungu yenu, siogopi uchawi wenu, siogopi aina yoyote ya madhila ambayo mtayapanga kunihusu. Ibrahimu alayhi salam akasema illa an yashaa rabbi shay'a, isipokuwa nitaogopa kile kitu ambacho Mungu ametaka nikiogope. Ina maana viko vitu duniani ambavyo Mungu anataka tuviogope, pamoja na kwamba tumesisitizwa ndani ya Qur'an kwamba tumuogope nani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara, uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni fitna ambayo haitawafika wale waliodhulumu nafsi zao peke yao. Kuna vitu tunaambiwa tuviogope hapa duniani. Kwa hivyo tukiambiwa na Allah au mtume wake tuviogope, tunafaa tufanyeje? Tuviogope. Lakini chochote ambacho hatufai kukiogopa kwa sababu kinaabudiwa kinyume na Allah, msimamo ni wa Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Ndugu zangu katika imani, hali nzito aliyokuwa nayo baba yetu Ibrahimu alayhi salam, msaada wake mkubwa ilikuwa ni dua. Msaada wake mkubwa ilikuwa ni dua. Aliposema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaubadilisha moto, akasema ya nari kuni baridan wa salama ala Ibrahim. Nataka tusome katika imani na uzito wa imani kama hii Waislamu. Ibrahimu alitegemea dua, muda huo alikuwa ni yeye peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwokoa. Lakini manabii wengine pia walikuwa wanajua dua ipo, lakini waliona kazi ya kueneza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala linahitajia msaada. Kwa hivyo kauli mbiu katika hutuba yetu ya leo ni utambue uzito wa imani yako na namna gani ya kuitetea. Si wewe peke yako uitetee kwa kuwa unajitahidi kwenda kuswali, lakini umtetee Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini umtetee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini uitetee Qur'an. Huo ndio Uislamu ambao unahitajika wewe Muislamu uwe utakuwa nao. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma manabii kuja kueneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipokuja kueneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakakutana na mitihani mbalimbali, mitihani ambayo walikuta ni lazima wawe na backup ya kuweza kuwasaidia kueneza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ina maana imamu hapa hawezi kuifanya kazi ya Allah peke yake bila msaada wa waumini, bila msaada wa yeyote katika Uislamu. Eti tu kwa sababu amesoma yeye peke yake akija asimame kwa mimbari kuweza kuwapa dawa, labda pengine imamu huyo hana mshahara au imamu huyo hakuna kitu chochote ambacho kinamwangalia. Ndio maana inafikia wakati baadhi ya maimamu wetu wanabidi wanaweza kwenda kununuliwa sehemu kwa ajili ya kwamba anataka lukmatul aish. Tulikuja tukazungumzia kijana mmoja aliyesoma Mahadi Kisauni, akamaliza thanawi, akaenda Mumia Shibale, akaenda akawa ni imamu ndani ya miaka 10, mwishowe akaja akanunuliwa na kanisa, anaitukana dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu labda miongoni mwa sababu, pamoja na upotofu wake, miongoni mwa sababu za yeye kufikia pale ni pale Waislamu walipoona kwamba kila mmoja anafaa kushughulika na jambo lake katika dini. Lakini angalia Mtume Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoelezea kuhusiana na Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa alayhi salam wakati amesimamishwa ili kuifanya da'wa, kitu cha kwanza baada ya kuona uzito wa da'wa na vita ambavyo alikuwa anapigwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, basi moja kwa moja akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpa msaada. Akamwambia idhhabu ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauna, hakika yeye amevuka mipaka. Qala rabbi shrah li sadri. Musa akasema, Mola wangu, ishrah li sadri, kifungue kifua changu, wayassir li amri, na unifanyie wepesi katika jambo langu hili la da'wa, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, na fungua mafundo ya ulimi wangu, maneno yangu yaweze kufahamika. Haikutosha, Nabii Allah Musa alayhi salam akasema waj'al li waziran min ahli, nipe ya Allah msaidizi katika jamaa zangu. Ya Allah, naomba msaidizi katika jamaa zangu. Wasaidizi wa nini? Wasaidizi wa kutangaza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile akapointi moja kwa moja akasema Haruna akhi, Haruni ndugu yangu, mfanye awe msaidizi wangu. Ishdud bihi azri, kaza kikoi changu kupitia ndugu yangu Harun. Wa ashrikuhu fi amri, na mshirikishe katika jambo langu la da'wa.
Waislamu. Dai yoyote akija akisimama hapa akiwaambia kuna moja mbili tatu kuhusiana na swala zima la da'wa, ni sunna ya manabii. Dai hawezi kufanya da'wa yeye kama yeye bila msaada wa Waislamu, bali ni amri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu iwapo wanataka nusra ya Allah ni lazima wamnusuru nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum, law mtamnusuru Allah, Allah atawanusuru na atawathibitisha nyoyo zenu. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Wengi wenu mnataka nusra kutoka kwa Allah, mna matatizo ya maradhi, mna matatizo ya biashara, mna matatizo ya kazi, mna matatizo mengi ambayo yanahusu family. Yote hayo mnataka nusra kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fathun qarib, na mnataka ufunguzi wa haraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wabashiril mu'minin, wape bishara waumini. Na Allah akisema wape bishara waumini, angalia katika aya nyingi ambazo zinazungumzia watu wenye kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamesifiwa kwamba hao ndio waumini wa kweli, hao ndio wenye sifa ya imani sahihi. Na wewe pima, kuna uwezekano Muislamu akaswali swala tano, alhamdulillah. Kuna uwezekano Muislamu akafunga Ramadhani na saumu zote za sunna. Kuna uwezekano Muislamu akafanya mambo mengi ya kheri, lakini siku atakaposimama imamu au dai akasema kunahitajika msaada wa dawa kiwango fulani cha mali, wallahi angalia waumini wangapi watatoka ndani ya msikiti. Wa mwanzo watakaotoka ni wale ambao Allah amewapa nasiba katika nini? Katika mali. Ndio wa kwanza watakaotoka. Kwa nini? Kwa sababu ni sifa ya imani. Ni lazima imani yako iwe iko juu ndio uweze kutoa. Sio mchezo ndugu zangu katika imani. Lakini angalia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa analijua hilo kwamba huku kutoa ni uzito na dawa inataka msaada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Musa msaidizi ambaye ni Harun, tunamtambua kama nabii, akawa msaidizi wa Musa alayhi salam. Isa alayhi salam wakati wake alipokuja akaona uzito wa mambo ya kikafiri ambayo yanaendelea, Isa alayhi salam naye anasema kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema falamma ahassa Isa minhu al-kufr, alipohisi Isa ukafiri wa watu ulivyokuwa umeshtadi, alisema man ansari ila Allah, ni nani atakuwa msaidizi wangu kuenda kuiokoa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ulikuwa sio usaidizi wa kushika panga, ndugu zangu katika imani. Mara nyingi watu tukizungumzia usaidizi watu chukulia ni swala la jihad. La, usaidizi wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo hawa ni watu walikuwa wanaenda kutangaza dini ya Allah kabla haijafikia wakati wa kwamba watu waambiwe wapigane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini ya Allah imefikishwa kwa maneno, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Kwa hapa ni usaidizi ambao unafuata. Usaidizi wa kwanza ni usaidizi wa kielimu, mtu atakayechukua elimu kwa nabii. Usaidizi wa pili ni usaidizi wa mali ambazo zitatumika katika msafara, aidha farasi ama ngamia ama punda, kwa muda huo kwenda sehemu kwenda kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huyo farasi anazungumziwa ni farasi ambaye yuko full equipped, yani amewekewa, kuna maji ndani ya farasi kama huyo, kuna maji, kuna chakula, kuna pesa, kuna maziwa, kuna kila aina ya kitu ambacho huyo mtume anapoenda akipatwa ni hiyo shida hawezi kuweza kujisaidia katika sehemu ya maji na kuweza kuendeleza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali pia asiwe mpweke, awe na wenzake katika kutangaza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhawariyun, hawariyuna wakasema, ambao hao walikuwa ni watu wa karibu kabisa na Nabii Allah Isa alayhi salam, wakasema nahnu ansarullah, sisi tutakuwa wasaidizi wa kukusaidia wewe katika kutangaza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amanna bi, tumemwamini Allah, washhadu bi annana muslimun, na shuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Hao ni watu wa Isa alayhi salam, wanatoa ushirikiano wao kwa Nabii Allah Isa alayhi salam.
Turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumalize hotuba yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma kuja kueneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuja akapata madhila, madhila ambayo yanatokana na familia yake, ami yake, familia zake kabisa, kabila lake, wakampiga vita kwa sababu ya kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Baadhi ya aya ndani ya Qur'ani zimeshuka kwa ajili ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Sura hii inashuka kwa ajili ya ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomtendea uovu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzuia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isiweze kusonga. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kamchagulia rafiki, rafiki aliyekuwa na mapenzi, rafiki ambaye mapenzi yake hayapigiwi mfano katika mapenzi ya maswahaba wengine wowote ambao walikuweko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hayapigiwi mfano wa mwingine yeyote katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na mapenzi kama hayo. Waislamu, huyu rafiki alikuwa ni rafiki msaidizi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla nimguse rafiki huyo, ashabi Rasulillah, masahaba wa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, walipokuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa kuna mishale inarushwa, lakini wako tayari kuweka vifua iwapate wao kuliko kumpata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiallahu anhu siku moja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe, mimi nakupenda wewe kuliko kila kitu duniani isipokuwa roho yangu tu. Sikizeni maneno haya Waislamu, yenye kuthibitisha upendo wa kweli ndani ya nini, ya moyo juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipotamka maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bado ya Omar, imani yako haijakamilika. Mpaka imani yako ikamilike, unipende mimi kuliko kila kitu katika dunia yako, hata katika dunia, hata roho yako. Omar bin al-Khattab radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, nakupenda wewe kuliko kila kitu duniani, hata kuliko roho yangu. Haya ni matamshi mazito yanathibitishwa ni matendo, lakini bado haya matamshi haya yameonyesha kwamba kwa kiwango cha mapenzi ya